Tunakusogezea leo bana, tumetembea maeneo ya makumbusho linapopatikana tawi la Young Africans chini ya Captain Kizinga, na leo bana, kama unavyomuona na kitambaa katika bega lake la mkono wa kushoto, atakwenda kutujuza machache kati ya mengi. Kwanza mambo poa kama kawaida.
Poa, mambo vipi? Bana, kama kawa, niko na furaha ya kutosha. Kuna furaha.
Kwa nini furaha?
Furaha ni kwa sababu nimepokea ugeni kama unavyomuona.
Tunamuona Dosa hapa.
Dosa bwana kaniambia kapteni nataka kuja hapo makumbusho. Kaambia karibu sana. Kwa hiyo kaja kutembelea tawi letu. Nimempokea Dosa. Huyu ukipenda unaweza ukamuita Dosa Mwigulu.
Dosa Mwigulu, bana, jina jipya hilo.
Dosa Mwigulu bwana. Jina jipya hili. Ni mara baada ya kuona katembelewa kwenye kurasa wake na waziri wa fedha Bwana Mwigulu, yes. Moja kati ya viongozi wetu katika ile nani pale ya Dar es Salaam Young Africans. Yeah. Nimefurahi sana, nimefurahi. Yapo mengi ambayo tumezungumza, lakini moja kati ya hayo ambayo tumezungumza ni namna ambavyo amekuwa akiuzungumza mpira kwa engo yake mwenyewe ambayo aliichagua mwenyewe. Wapo wengi wamekuwa na maswali mengi kwamba Dosa ni nani? Huyu ni mtu wa Yanga au ni mtu wa Simba? Kwa nini anakuwa anasema hivi, anasema vile? Umeona bwana, lakini mara baada ya kuzungumza mengi na Dosa nimeyajua mengi.
Sasa unamsafisha
Na nimekuja kumsafisha mbele ya wananchi.
kama alivyojisafisha Kibu Denis.
Na moja kati ya jambo ambalo mimi lilinikwaza sana ni kuona Dosa anamfananisha Kibu Denis na Lionel Messi. Nikasikitika, nilitaka kudondosha machozi Dosa huyu huyu.
Alikuwa anampotea sana
Kwamba Kibu Denis ambaye ana takriban mwaka mzima na miezi mitatu hana hata goli, amekuja kucheza na Dodoma Jiji ambao bado wana injury, ni wagonjwa wale wametoka hospitali. Daktari amesema walitakiwa wakae muda mrefu hawa wapate kukaa vizuri. Anakuja kuwafunga goli zake mbili, anakaa safi. Dosa anasema Lionel Messi.
kutokana na engo aliyokuwa akipita bwana Dosa Mwigulu, tunaweza tukamwita hivyo sasa hivi.
Nilisikitika sana.
Mashabiki wa Yanga hawakufurahishwa na engo ambayo ameamua kuichagua. Hivi sasa ni kama kuna kitu anataka kukiweka sawa. Je, watakuwa tayari kumuelewa na kumpokea kwa mikono miwili?
Kwanza ndio maana yuko na kapteni wa mashabiki wote. Na lengo ni moja, kuwaambia wale wote ambao ni wana Yanga, Dosa ni shabiki na ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Umeelewa? Yuko hapa na tayari atakuwa safi na atayazungumza mazuri na atapiga nondo zake kama kawaida. Dosa, nenda kawaambie watu wa mpira kwamba wewe uko kwenye familia ya watoto wenye akili, watoto wenye ufaulu mzuri, watoto wa familia bora, familia ambayo inaongozwa na viongozi bora chini ya Engineer Hersi na GSM, watoto wenye mafanikio. Sisi ni watoto ambao tunaongoza darasani kuwa na akili. Familia iliyokuwa bora ni Dar es Salaam Young Africans kwa sababu takriban miaka mitatu tu mabingwa ni sisi. Hawa wengine wanajitafuta ili waweze kutufikia level tuliokuwa nayo. Kwa hiyo nenda ukayaseme mazuri ya Dar es Salaam Young Africans. Moja kati ya ujumbe ambao tuliupokea mzuri kweli kweli kutoka kwa rais wa mpira, rais wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi, anatueleza mimi na Mandala kwamba nendeni mkayaseme yote, lakini msiwaseme viongozi kwa kuwatukana. Na sio yeye tu, mpaka Ali Shabani Kamwe anatuambia sisi, anatufundisha, anatuelekeza, usiende kuwasema viongozi, nendeni mkauseme, kacharulaneni vibaya mno. Iseme Yanga unavyotaka wewe, iseme Simba unavyotaka wewe, lakini usiguse kwenye engo fulani.
Kuna namna ulijaribu kukaa na Dosa chini na ukamweleza, labda uweze kutuibia kidogo ni kipi ambacho ulimwambia mpaka hivi sasa tunaona kama nataka kurudi kwenye njia hivi.
Kitu cha kwanza nilichomwambia mimi Dosa kwamba hao unaowapigania, kuna vitu viwili hawana. Jambo la kwanza, hela hawana. Hawawezi kukupa chochote. Kule hata kufuturisha watu wao wa Simba wameshindwa kuwafuturisha. Wewe ungekuwa huko kwenye familia, ungekuwa umetulia, mtoto utukutu umeacha, ungekuwa umenyoka hivi. Wewe hata kule kwa GSM ungefika kwanza ungepata futari, ungekutana na Engineer Hersi na ungeokota. Kwa hiyo sasa kwa sababu hawa huko hawa hawana hela. Watu wa Simba hawana hela. Watu wa Simba wana ubinafsi. Watu wa Simba wana vitu vingi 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 vingi. Kwa taarifa nilizonazo, kuna mwewe umetolewa. Hilo atakuja kulizungumza vizuri yeye.
Atakuja kulizungumza.
Kwa hiyo nilichomwambia, rudi kwenye familia yako kumenoga. Takriban miaka mitatu Dar es Salaam Young Africans sisi ndo mabingwa.
Nenda ukayaseme yale mazuri ambayo yamefanywa na viongozi wetu. Engineer Hersi anaacha familia, anaacha kitanda chake, anakwenda kututafutia wachezaji ambao watatupa furaha misimu takriban 10 nzima mbele. GSM anaacha shughuli zake zote, anakuja kuwekeza kwetu sisi. Engineer anakwenda kutafuta, GSM anatoa hela. Kwa hiyo wameamua kututafutia furaha. Wanaacha familia zao, wanaacha shughuli zao kwa ajili ya kututafutia sisi furaha. Kwa hiyo nenda ukayaseme yale yaliyokuwa mema, ukaseme yale yaliyokuwa mazuri dhidi ya klabu yetu, dhidi ya viongozi wetu, kwa namna ambavyo wanafanya. Kwa katika ardhi ya Tanzania hii hakuna winga kama Pacome Sheikh. Hakuna winga kama Clement Mzize. Ukimwangalia Clement Mzize ana goli 10, hana penalti hata moja. Ukiangalia kule kwao wanamsifia mtu ana goli 12, lakini 12 toa magoli 6 ya penalti, unapata na goli 6 kwa sababu zile penalti hakutafuta yeye. Umeelewa bwana? Kwa hiyo huyu hata wakienda kumaliza msimu wana goli 12 12, unakuta yeye hana chochote kwa sababu atakuwa na magoli ya penalti ya kuyatafuta yeye. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tuko na Dosa hapa, na niwaombe wana Yanga wote, niwaombe wana wa Tanzania wote, wale ambao mlikuwa mnamchukulia tofauti Dosa, niwaambie tu kwamba nimethibitisha, nimeona kadi kanionyesha ya wanachama wa Dar es Salaam Young Africans, japokuwa hajalipia, uende ukalipe. Uende ukalipe, anatakiwa kalipe. Na mimi nimwambie tu kwamba nitaendelea kupambana kuhakikisha imani inarudi hata kwa viongozi.
Okay, Captain Kizinga, kwa ruhusa yako na ridhaa, wananchi Young Africans wanatamani kusikia walau akisema neno na analipi la kusema na amekuja na jambo gani jipya. Wanatamani kusikia kwa kupitia kinywa chake. Tungepata ruhusa na kuweza kuzungumza naye kwa ujumla.
Mimi nikushukuru sana, niwaambie karibuni sana, mgeni yupo hapa, atasema na atatia maneno. Dosa, karibu Sheikh Ramadhani, karibu bwana.
Naam. Nishukuru sana.
Karibu sana.
Nishukuru sana wana wa Makumbusho, tawi la Makumbusho la klabu ya Yanga. Leo nimepata bahati ya kuhudhuria kwenye hili tawi. Lakini pia nimefarijika sana kukutana na Captain Kizinga.
Captain Kizinga
Ya, ni mtu ambaye namuhusudu kwa namna moja ama nyingine. Nimekuja kwa mambo tu machache, lakini kubwa zaidi watu wengi huwa wanajiuliza kuhusiana na mimi ni shabiki wa timu gani. Hili jambo kwa kweli watu linawavuruga sana, lakini nataka niseme kupitia Bipo TV na Chapesa, mimi ni shabiki wa klabu ya Yanga
ni mwanachama pia.
na vile vile mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Yani whatever, vitu vyote ambavyo vimetokea, vitu vyote ambavyo nasema, lakini hilo litoficha ukweli. Ni shabiki na ni mwanachama wa klabu ya Yanga.
Kitu gani sasa kimekushinikiza mpaka hivi sasa tunashuhudia unajaribu kubadilika kwenye engo, kwenye kusemea mpira? Tukizungumzia klabu yako ya Young Africans, mara nyingi ulikuwa ukiegemea ni kama unasifia upande wa pili, ndio maana watu wanasema kuwa Dosa ni mshabiki wa timu gani, na baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakikukataa kwamba wewe si mshabiki wa Young Africans kwa ujumla.
Hakuna shabiki wa